Mtazamaji, kwa hivi sasa jopokazi la kupigia msasa mtaala wa CBC linakutana na wawakilishi wodi wa kaunti ya Bungoma kupokea maoni yao kuhusu mapendekezo ya kuboresha mtaala huu.
Naam, ni kwamba jopokazi hilo litakuwa katika bunge hilo kwa saa 2, lakini sasa hivi tuzungumze moja kwa moja na James Simiyu atueleze mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Naam, shukran Rashid na Lulu kutoka studio. Hapa nilipo ndiko katika majengo ya bunge ya kaunti ya Bungoma ambapo ile jopo kazi wale walikuwa katika jopo kazi hilo wametembelea kaunti hii leo na lengo la kupata maoni kutoka kwa wakazi na vile vile wawakilishi wadi walio katika kamati ya elimu katika bunge la kaunti ya Bungoma. Na hivi sasa ninavyozungumza niko katika majengo ya bunge ya kaunti ya Bungoma ambapo walio katika jopo kazi hilo wamewasili hapa muda mchache uliopita na kufululiza katika jumba moja la mikutano na lengo la kuanza kukutana na wawakilishi wadi walio katika kamati ya elimu, na vile vile baada hapo waweze kufululiza katika shule ya upili ya St. Teresa Sio ambapo watakuwa kukutana na wakazi wa kaunti hii na lengo la kupata maoni yao kuhusiana kuweza kufanikisha shughuli hii ya kupiga msasa mtaala mpya wa CBC. Na ili tuweze kuelewa zaidi kilichoendelea hapa katika bunge la kaunti ya Bungoma, niko na Benson Osula ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, ili aweze kutueleza pengine kwa ufupi tu ni kitu gani kinaendelea hapa. Pengine kwa manufaa ya mtazamaji uweze kutueleza majina yako ni nani na pengine mnafanya nini hapa leo kuanzia sasa?
Naitwa Benjamin Otula. Mimi ni chairman wa kamati ya education na pia mheshimiwa wa County Assembly ya Bungoma. Hivi leo tumepokea jopo kazi ambalo linaendelesha maneno ya ama vile task force ya maneno ya CBC humu nchini. Wanatembea wakitafuta maoni na hivi leo wako hapa kuchukua maoni kutoka kwa Assembly ya Bungoma. Kwa ufupi, pengine sisi tuko na ripoti yetu ambayo tumeandaa, ambayo tunaenda kuwasilisha kwa hii task force, tuwaambie ni nini watu wa Bungoma kulingana na kitengo cha masomo na mfumo wa CBC wanatazamia na zile changamoto ambazo watu wa Bungoma kupitia kwa ule utafiti ambao Assembly ya Bungoma imefanya, ili waweze pia kuzingatia wakati ambapo watakuwa wanawasilisha ripoti yao ya mwisho.
Naam, asanteni. Kwa hapa na baadhi ya wawakilishi wadi, pengine watueleze dakika moja moja, tueleze matarajio yao kutoka kwa jopo kazi hili ni kama yapi. Tuanze, majina yako ni nani na unasemaje kuhusiana na masuala haya?
Mimi naitwa Jack Wambulwa, mwakilishi wa Kimaeti Ward. Nataka kwanza kushukuru serikali kwa kuanzisha jopo ambalo litazunguka kuzungumza mambo ya CBC. La kwanza, wakati the previous government ilileta mambo ya CBC hakukuwa na public participation. Sasa wazazi wengi hawakuelewa CBC iko na nini na nini, mambo ngapi inatakana ifanyike. Kwangu mimi ningependa CBC iwe kidogo reviewed in a way that it can be affordable to the common man. Kwa sababu saa hizi I as a parent at least I can afford in an academy, lakini ile mzigo niko naye ni kubwa. Unapata hata tu vitu kama udongo hii ya kawaida yenye tulikuwa tunatoa chemichemi tukijaribu kutengeza kama ng'ombe, mitungi, vitu kama hizo, hati inauzwa kwa duka mpaka mzazi anunue. Hiyo ni pesa. Unafika mahali wanataka kuku, wanataka virigizi. Inabidi kila mtoto abebe kuku, aende atoe virigizi yake na apike. Sasa wewe niambie, kama watoto ni 200 ama 300, hizo ni kuku ngapi? Na hizo kuku hazirudi nyumbani, zinabaki shuleni na walimu. Sasa huu mzigo ni mzito na tungependa iwe reviewed, hata wazingatie ile ilikuwa 844 ya kwanza. Nakumbuka wakati zetu tulikuwa na arts and craft, tulikuwa na home science, hizo vitu zilikuwa zinafanyika, but it was never that expensive. So I will request that they review it to make it affordable by every Kenyan. Asante.
Naam, wako hapa wengi wawakilishi wadi ambao wangependa kuchangia mada hii, lakini wanasema kwamba wana maoni yao tofauti tofauti, na pengine hadi kutoka hapa jopo kazi inaelekea katika shule ya CEO katika eneo bunge la Kanduyi ili kuweza kupata maoni yao kutoka kwa wakazi wa kaunti hii kuhusiana na mtaala huu wa CBC. Kutoka majengo ya kaunti ya Bungoma, ya bunge ya kaunti ya Bungoma, mimi ni GB Simiyu.